Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mtazamaji wa Zainab Online TV pamoja na ABUU JDAWI Online TV, itambulike kuwa kwamba ongezeko la watoto wanaoishi katika mazingira magumu au watoto wa mitaani, ongezeko hili kila mtu humshinda kujua sababu kubwa ni nini, na kila mtu hukaa kufikiria watoto hawa wanatokea wapi, mbona kila siku kila kukicha watoto hawa huongezeka mtaani. Swali, je, ni wanatokea wapi? Kila mtoto huwa na sababu zake tofauti tofauti. Wapo ambao wanakimbia nyumbani sababu ya malezi ambayo wanakuwa wanayapitia kutoka kwa wazazi wao, labda wa kufikia, yani wazazi wa kambo. Lakini pia kuna wengine watoto ni wakorofi tu, wanaamua kutoroka nyumbani basi na kuingia mtaani. Lakini mashirika mbalimbali yameweza kupambana na kuweza kuhakikisha basi wanawasaidia watoto hawa. Mdahalo ambao umefanyika hivi karibuni ni moja kati ya mashirika ambayo yanapatikana hapa mkoani Mwanza, shirika la Kivulini pamoja na madereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda. Hawa nao pia wamesemekana kuwa ni moja kati ya watu pia wanaopelekea kuwepo kwa ongezeko kubwa la watoto wa mitaani, madereva wa pikipiki. Imezinduliwa moja kati ya kampeni na shirika hili la Kivulini kuhusiana na ongezeko hili la watoto wa mitaani, na wameanza na hawa madereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda kukaa nao chini na kuzungumza nao. Wao pia madereva wa pikipiki wameweza kuzungumza ya kwao ni kwa nini ongezeko la watoto wa mitaani linazidi kila kukicha, na hata kama likipungua halitochukua muda kidogo, lakini utashangaa pia watoto hawa wameongezeka mtaani. Sababu kubwa ni nini? Wao pia wamesema kuwa sababu kubwa yawezekana hata wao pia wanachangia, kwa sababu wengi wanafanya kazi hii ya usafirishaji kwa kutumia pikipiki, lakini huwa hawajielewi au huwa hawajitambui na kujiheshimu. Pia wanakuwa na ulaghai kwa watoto wa kike ambao pia wakiwemo wanafunzi, wakiwemo pia na wananchi wa kawaida ambao ni wadada. Lakini pia wanapokuwa wanawapa ujauzito, wengi wao huwakataa na kuwakana kabisa na kutokuwatambua kwa ujumla. Sasa hii pia inaweza ikawa ni sababu kubwa ya kupelekea ongezeko kubwa la watoto wa mtaani. Mimi nakusogezea kikao hiki hapa. Kuna madereva wa pikipiki ambao ni bodaboda, lakini pia kuna viongozi kutoka dawati la jinsia, polisi, lakini pia kuna hili shirika la Kivulini. Wanazungumza ya kwao na kupeana ushauri wa hapa na pale na ni nini kifanyike zaidi.
Nimepiga makofi na kupongeza hili swala kwa sababu ni elimu kubwa sana ambayo hatujawahi kuipata. Hata kama tunaipata, tunaipata nusu nusu. Unajua elimu kubwa kama hii inatufanya wengine tunafunguka kiakili, na hata kama tulikuwa tunapotea kuelekea kwenye njia ambayo ni tofauti, tunarudi katika zile njia ambazo mustakabali wa pikipiki na ni kazi inatakiwa tuenende katika kazi jinsi inavyotaka. Kwanza anachokisema mheshimiwa ni kweli kabisa. Bodaboda wengi tulio wengi tunatumika sana kwenye mambo ya anasa kuliko kutumika kwa mambo ambayo yametuleta kufanya kazi. Tunatumia muda mwingi kutafuta pesa na familia zetu ambazo ziko nyuma hazinufaiki na kile kipato ambacho tunakipata. Kwa hiyo ni kweli kabisa, kwa sababu haiwezekani mtu unatuma 15,000 ya kusuka wakati nyumbani umeacha 3,000. Ina maana hata maendeleo huwezi kuyapata kwa sababu wa nyumbani wananungunika, wa pembeni ndo wananufaika.
Atakuja atakwambia naenda Pasiansi mwanamke. Muda huo mwenyewe umeshamuona umetamani. Kwanza cha kwanza naomba namba kabla hajapanda pikipiki. Anakuambia panda twende tunazungumza. Pasiansi ilitakiwa akupe trip 3,000. Unafika hapa anakuambia nilikuwa na buku jero. Jero hapa nabaki na nauli ya kunirudisha. Tayari hapo umeshakula hasara. Mafuta sasa hivi umetumia lita 1 kwenda Pasiansi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba vijana tuwe makini katika kazi yetu, maana watu tuna familia, tunategemewa nyumbani, tuna wake, kama una mke wazazi wanakutegemea. Kwa hiyo ni vizuri tukawa makini na kazi.
Unaweza ukambeba mtu amekaa umekaa unaendesha pikipiki, yeye yuko nyuma yako, lakini yale matendo anayo alivyosema kijana mmoja hapo kwamba kuna mtu naenda anakushika, mwingine anakushika mpaka humo, unajiuliza huyu vipi, malengo yake ni yapi? Lakini ukija kuingiza maneno, kumbe na yeye amekaa kwako, ana gia yake anayoingia nayo kwako. Ukija kuegesha maneno yako mawili tu, unakuta ameshaanguka kwako tena, twende tukapumzike. Hivi hapo wewe kama kijana una akili yako.
Umekula umeshiba, utafanya lipi? Na wewe unataka, unaweza ukasema twende, na wewe unaamua twende, hela yako uliyoipata unaitumbukiza ambako siko.
Elimu ya kwanza ianzie kwetu sisi kushauriana dhidi ya kulea watoto kupitia elimu hii tunayoipata hapa. Lakini pia la pili, elimu isambae kwa jamii, abiria wetu tunaowabeba mbalimbali, kuwafikishia ujumbe huu kwamba jamani, sasa hivi tunaona wimbi kubwa linaongezeka mtaani la watoto na sisi ndo wazazi. Labda ni wapi tunafeli? Kama ni changamoto za hapa na pale za kifamilia, basi tujaribu kuomba Mungu kutuzidishia uvumilivu. Tunajua makwazo ni mengi sana ya dunia ya leo. Makwazo ni mengi sana ndani ya ndoa, mivurugano ni mingi, lakini tushauriane kwamba tuwe wavumilivu, kuvumiliana ili tuweze kulea watoto wetu wafike hatua ya kujitambua na sio kuangamia mtaani.
Zindua kampeni ya kuzuia na kutokomeza tatizo la watoto wa mitaani ambayo ni changamoto kubwa. Na kampeni hii tulivyoibuni, tunaona ushiriki wa makundi ya kimkakati. Bodaboda au waendesha pikipiki ni moja ya kundi la kimkakati katika kampeni hii, ambapo tunataka leo tumekutana nao kuwajengea uelewa, ufahamu na kuweka mikakati ya pamoja namna gani watatusaidia kupitia wao kama mawakala wa mabadiliko kwenye familia zao, lakini wao katika kazi yao ya bodaboda, wateja wao wakubwa kama walivyosema, 90% ni wanawake na watoto, lakini pia baadhi yao wamekuwa na changamoto za kutuhumiwa kwenye mimba za utotoni, kutelekeza familia na kujihusisha pia kwenye masuala ya uhalifu. Kwa hiyo kundi hili litatusaidia sana ima wanapokuwa wamepakia abiria wao katika mazungumzo yao, watatumia mwanya huo pia kutoa elimu na vipeperushi vya kuhakikisha sasa tunatokomeza tatizo la watoto wa mitaani, mimba za utotoni na unyanyasaji wa kijinsia hususan dhidi ya wanawake na watoto.
Mtazamaji, kama ulivyotazama, hivyo ndivyo kikao hiki kimeweza kumalizika. Langu jina ni Hudi Hudi, ni kusitu usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Mtazamaji wa Zainab Online TV pamoja na Abuu Jdawi Online TV.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.